Tuko na mastaa ambao katika maisha yao binafsi waliweza kutrendi. Kuna kipindi ambacho baada ya kufanyiwa tukio hilo. Sasa haya ni matukio makubwa ya msingi, yani top 3 ya mastaa ambao walisingiziwa kufa, na yote kwa yote ni kwamba walizushiwa tu na watu wakaamini kwa asilimia kubwa. Bila shaka ilifika kipindi ambacho msanii mwana muziki mkubwa sana huyu ni Aslay Isiaka, miongoni mwa wasanii ambao yani pindi taarifa yake ilipoweza kusikika kwamba ameweza kufariki, basi aliweza kuteka jopo la mashabiki wengi, na sio mashabiki tu, bali kwa asilimia kubwa hata mimi binafsi niliamini kwamba Aslay alifariki kwa muda ule ambao iliweza kuelezewa, lakini pia iliweza kutrendisha na baadhi ya platform kubwa sana katika Tanzania yetu. Yani watu wengi waliamini kwamba Aslay alifariki, lakini pia ni miongoni mwa mastaa ambao wanazidi kukumbusha na kukuwekea rekodi ambazo ziko wazi kwamba Aslay alisingiziwa kifo na watu wengi waliweza kumzushia na ikaamini kwamba aliweza kufariki. Lakini kwa msanii mwingine ni mwanamama kwa sasa hivi, siwezi kumuita mwanadada, ni mwigizaji mzuri mkongwe mahiri, alisha kufanya kazi na kina marehemu Steven Kanumba, lakini still bado yupo kwenye game na yupo kwenye peak of success katika maisha yake ya sanaa. Huyu tunamzungumzia Johari, yani ni best actress kwa wadada, lakini pia ni best actress sana katika tasnia yetu ya filamu, lakini pia na tamthilia kwa ujumla kwa sasa hivi, ambapo naweza pia tukasema kwamba naye ni miongoni mwa kumbukumbu zangu kwamba alisha kusingiziwa kifo na watu wengi wakaamini kwamba kweli alifariki bidada Johari. Na msanii mwingine bwana huyu naye pia yupo kwenye same ya Moto Band ambaye pia ni Enoki Bella, pia naye ni miongoni mwa msanii ambaye alipitia kipindi kigumu sana pindi alipoweza kuzushiwa kufariki na watu wakaamini kwamba huenda ni kweli, japokuwa pia ningetamani kumuongeza hata pia Meja Kunta kwa sababu pia ni moja ya stori zile zile ambazo zimeweza kuwakuta wasanii hao. Meja Kunta naye pia alitafuta kiki kwa kujisema kwamba ameweza kufariki, japokuwa alikanusha kwamba haikuwa ni yeye, lakini hao ndo wali.